Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Tiffah, na mimi nikasema si mbaya, nitahakikisha yote nawasogezea. Na kiukweli timu Zazi Boss Radio wamejaribu sana kuwajibu hawa wote ambao wanakuja na kuanza kumsema Tiffah kwamba bwana miaka 10 lakini kifua tayari kimeanza kujaa. Huyu hapa anasema kweli nazeeka, yani Tiffah tangu yupo kwamba tangu yupo kang'aa na kuona mpaka leo unaenda kuwa binti mkubwa. Huyu akaja akasema kwani Tiffah kwa huu mwaka kwamba kwani Tiffah kwa mwaka huu anafanya birthday ngapi? Maana sielewi, naona ni kila siku birthday. Huyu akaja akasema kwamba du, yani Tiffah hapo alipo ana miaka 10? Hapana, kwa kweli huyu anatimiza miaka 15 kama sio 16. Huyu akaja akasema ila mijanume bwana, akili haina kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kumbe alizaliwa 2015, mbona sasa anawahi kukua sana? Huyu akaja akasema tafuta hela pia watoto wako wawahi kukua mzee. Huyu akaja akasema kweli, wacha nitafute hela, kwa sababu kwamba watoto wangu wakishua, watoto wengi wakishua wanawahi sana kuota matiti, nadhani ni maisha na vyakula wanavyotumia. Huyu akaja akasema kwani kuna haja gani kukomenti hayo? Anasema kama wewe sio wakishua au umechelewa kuota matiti, si ufyate mkia, alafu tena ni mwanamke kabisa, aibu. Huyu akaja akasema kwamba ila Bite, by the way aliye comment anaitwa Beatrice, Beatrice Joseph. So huyu hapa anamwambia ila Bite kwa sababu kwamba afadhali make hayo maneno ndo kaona pa kuyasemea hapa, kwa sababu kwamba mimi sio wakishua na niliwahi sana kuota matiti. Hizo ni hormones tu. Kwa sababu kwamba hii comment ni ya kijinga sana. Kwamba hii comment kwamba ila watu ni wajinga sana. Hii comment ina ubaya gani? Anasema hizo ni research zangu, huko vijijini watoto wengi tu huwai baga pizza na wanamaliza standard 7 eh? Kwamba anasema na huko vijijini watoto wengi hawali baga pizza na wanamaliza standard 7 hawana matiti, labda hormones nakubali, ila usiniletee ujuaji kwenye mawazo yangu. Yakaja akasema kwamba ina ubaya kwa sababu unaongelea hadharani kuhusu sehemu za mwili sehemu ya mwili wa mtoto kwenye post ya birthday yake ni kama unamkosoa kidesign. Anasema kinafiki yani, maana kwamba maana angekuwa wako usingethubutu. Huyu akaja akasema sasa peleka hizo komenti zako na research zako huko vijijini na uachane na uache body shaming tena kwa mtoto mdogo ambaye hata vyakula anavyokula sio uamuzi wake. Kabody shame watu wazima huko wenye maamuzi na lifestyle zao na sio mtoto. Akaendelea kwa kusema kwamba huyu ni mtoto mdogo tu ambaye anapangiwa kila kitu chakula. Kwa hivyo kuhusu mwili wake kuwa hivyo ilivyo sio maamuzi yake. Huyu akaja akasema matiti, kwani matiti jamani ni matusi aisee? Du, ila kutofautiana kufikiri bwana, du, kila mmoja abaki na thinking capacity yake. So Beatrice ameendelea kung'ang'ania kila ambacho anakiamini. Anasema kwamba huko vijijini watoto hawali mabaga wala mapiza, unakuta mtoto anamaliza mpaka standard 7 hajaota matiti. Lakini kuna mtu mwingine akasema kwamba itakuwa labda ni sababu ya hormones. Bita akakubali akasema yes, labda hormone, lakini vyakula sometimes pia vinapelekea kutokana kwa mujibu wa Bite. Huyu akaja akasema sasa mrembo kwamba sasa mambo ya wazazi wake yeye yanamhusu nini? Hebu acheni ushamba. Huyu nadhani kwa mtu aliyesema kwamba eti Diamond asivi ni muda wake wa kulipa mabaya yote ambayo aliyafanya. Huyu akaja akasema kwamba yani jamani, hivi mtu kabla haujaongea huo upumbavu huwa mnawaza cha kuongea, au hayo maziwa ya kayaotesha yeye au mama yake? Hebu acheni ujinga bwana, mnatia aibu sana watu wazima hovyo kabisa. Hata kwenye majumba yenu hamna adabu kabisa. Ukiweka kibando chako cha jero unajikuta unaropokwa kama chizi, kaona jalala jipya. Hebu jifunzeni kujishikilia, washenzi kabisa wa tabia ninyi. So manake huyu hapa pia amewakosoa wale wote ambao wanamsema Tiffah kuhusiana na kifua chake.
Huyu akaja akasema happy birthday Tiffah, alhamdulillah, happy birthday, happy birthday sister, happy birthday Tiffah, kakua mashallah, happy birthday Tiffah. Happy birthday, happy birthday. Huyu akaja akasema happy double digit, double G digits, cutie. Happy birthday mwanetu. Imagine ndo akafunga miaka 10 leo. Kiukweli umefanya nijione ni mzee. Kwa sababu kwamba beautiful. Huyu akaja akasema binti wa kuposa kabisa huyu sasa hivi. Miaka 10 unaposa utapigwa wewe. Utalaaniwa. Huyu akaja akasema she's growing cute. Happy birthday Tiffah, millions of dollars. Anasema alafu alitaka kufanana sana na mama Chanja. Huyu akaja akasema happy two digit baby girl. Tiffah ni mzuri sana jamani. Tiffah lizuri, happy birthday Princess Tiffah cutie. Huyu akaja akasema huyu hapa anasema Tiffah lizuri. Watoto wanafanana sana na bibi yao mpaka raha. Happy birthday Princess Tiffah. Wow, Tiffah ni mrembo kama mama yake. Mashallah, pretty. Happy birthday Tiffah. Picha namba 17 ni Simba la Masimba mtupu. Tiffah happy birthday, happy birthday Latifa. Tiffah unazidi kuwa mzuri. Watu wana kwamba watu wana happy birthday Princess Tiffah. Tiffah ishi sana mwanetu. Happy birthday Tiffah. Miaka imeenda jamani, Tiffah wa juzi tu leo ana manyonyo kifuani. Hawa ndo wanaotukanwa hawa. Wanamkosoa ni kumsema Tiffah. Beautiful baby girl. Kafanana sana na Dogorema. Huyu akaja akasema mbavu zangu mie. Huyu akasema kwamba unaona vibaya. Happy birthday daughter of Lion King. May God give you a happy life. Anasema kwamba happy birthday Tiffah. I can't see Simba here. Anasema you are growing baby girl.